Oya Kisingai, achana bwana na wewe nani mabaskeli yako. Njoo.
Biashara leo ngumu kishenzi.
Hapo zinazidi kupungua.
Si anauza baskeli za watu.
Alafu na hii baskeli ya mzee Juma mvivu kweli kuja kuichukua. Mimi nitaiuza hii.
Na utafungwa.
Utarogwa.
Na mke wake.
Jamani, habari sasa?
Salama.
Wazima. Karibu. Hiki ndo kijiwe cha Majungu Press.
Eh, ndo Eh.
Ndo hapa eh? Ah. Mwake bwana, kuna mtu ananiambia nimsubiri hapa.
Ah.
Yeah.
Karibu.
Ah, sawa.
Sasa mzee, sasa unajua vijiwe vyetu vya vijana hivi, story story nazo na wewe umri wako.
Na
Sasa kwani kuna mtu amemlazimisha kuna nini? Sikaja kukaa mwenyewe, shauri yake. Yeye kakaa hapo, sisi tukachongea ndio hicho hicho.
Mimi nimekuja namsubiri mtu tu.
Oya baba.
Ongeeni.
Ngoja ngoja. Njoo njoo lete kahawa mwana.
Vijana tunateleza.
Kwa hiyo unakaa mzee hapo.
Haina shida.
Anza kwa huyo dogo.
Karibu bwana.
Sasa umeona sasa? Yule mzee kumbe na mke wake.
Eh.
Mpe mzee ya kwangu, mpe mzee.
Wewe
Ya kwangu mpe mzee.
Umesikia zito?
Mimi hapa.
Leo mwanangu leo kijiwe kiko poa sawa.
Captain.
Ah, leo kijiwe kimepoa. Leo kimepoa.
Captain.
Ni sawa.
Shai.
Inakuwaje mwanangu?
Baba utajwi.
Ewa. Mko mnanitaja?
Ah, wewe haufi.
Eh bwana, naona kama vile kuna mgeni hapa.
Eh? Mzee wetu wewe.
Naona ana kamba mguuni.
Acha hapo yako bwana.
Baba,
Huyu mgeni, mgeni kaingia leo.
Nani?
Naona mgeni mwanangu, vipi? Umetokea bushi ni?
Sikuwa na huko.
Eta nani?
Oa mwenyekiti mpe
Sasa mwanangu kaingia kinyonge leo. Nipe basi madude yako yale.
Yale nani?
Haya, haya.
Eta tuchambeko. Baba, mbona jaza sana?
Mwanangu una viuno lishaila unaachika sana sisi.
Sasa nipunguza utamwaga huko kuna analipa nani? Ah, tayari baba.
Jana umetukimbia ndugu yangu.
Ana kwani wakimbilia? Nilikuwa nataka kufanya jambo nikafanikiwa. Usiku mmoja. Kuna watoto ya nini wale wanacheza nini wale wanavaa kangamoko nani?
Wanacheza chura.
Wanacheza chura. Kuna kale kamoja kana mzigo na mkajua kale.
Kile.
Ulikokuwa kama ndio.
Sasa mimi nikataka nitafute namna. Nikachukua kale kamoja. Unajua niwafuga nini watoto? Nikataka nipige wote. Jana nimepiga wote. Nikachukua shanga nikavaa. Nikachukua shanga nikavaa. Sasa mmoja alipokuja akasema, "Hey, Nishai unavaa shanga?" Nikamwambia, "Eh, ndio mambo yetu haya." Nikapiga. Sasa kumbe wale wana tabia kuambiana. Wanasema Nishai kavaa shanga. Yule mmoja akaja tena kuja nikajua tekniki nikatoa shanga.
Ukatoa.
Nikatoa shanga. Yule simepiga. Yule si rafiki yake nani wife wangu.
Wewe baba.
Bwana, kwa akiwa akija natoa. Wakiondoka naweka.
Unaweka.
Kwa naweka shanga natoa shanga, naweka shanga naweka. Nimemaliza wote.
Wote. Wale sio tabia
Mzee vipi? Karibu nani? Ka. Mbona ule huyu hali mbona hali?
Anasema tumemkaribisha
Mzee kijua anatokea mama mzee una itikadi za kichawi wewe.
Ah, Nishai.
Kunywa kahawa, hii kijio kija unakunywa kahawa na kuna support.
Nishai. Mwache bwana.
Sasa mimi nishamwambia hapa, ni kijio cha vijana hivi.
Au naye ana kamba mguuni, yule ni mgeni.
Sema atazoea.
Sasa nikupe nyingine hiyo umepewa. Unajua mimi mwanangu, unajua yule mwangu nimchukua, sijawahi kuonana na wazazi wake. Ila babake nakumbuka naongeaga naye kwenye simu mara moja moja. Sasa yule mzee niambia nataka niongee na mkwe. Yani wife ananiambia bwana ongea na baba yangu. Kama mimi sina mazoea na wazee bwana niache bwana. Sina maisha nakaa ghetto. Siku akanipigia simu ongea na mkwe wako. Baba mkwe sasa. Sijai kumuona. Hicho kitu kingine cha ajabu. Haya majungu hata hapa majungu mabichi. Hapa majungu mabichi wewe. Nikamwambia hivi, nani anipigia simu mkwe wangu akasema baba mkwe wako ongea naye atakuongea. Nikamwambia kuongea na mimi? Wewe sijakutolea hata barua. Atakuongea na mimi vipi? Anashoboka. Akama msikilize. Ndio namsikiliza sana baba mkwe anaongea naye kwenye simu. Sasa anaanza. Mkwe wangu, habari. Anasema nataka kuja mjini na mimi niwasalimie.
Atakaa wapi na chumba kimoja?
Nikamwambia mzee fani ni. Ili mzee kwanza limeshinda kupambana maisha. Eti mjini hana hata nyumba sasa wewe vipi? Eti aje magetoni, eti aje magetoni oh. Eti mwanangu eti uje kuangalia, uje kuangalia vipi?
Bora chumba kimoja Ushawahi kuniambia?
Hapo mwanangu aliaga. Bibie.
Hebu ngoja kwanza. Hebu dia hapo kwenye simu.
Sauti yako. Halo. Mwanangu, nataka kuja mjini na mimi. Nikasema mtu hili. Huyu Unajua kafeli maisha. Yaani kafeli maisha. Kwa sababu huwezi wewe ukasema tunang'ang'ania chumba kimoja na mwanao. Atakaa wapi? Na usiku mtoto wake binti yake analia sana unajua. Nikamwambia ili zile aliacha akili moja alina. Maisha sasa alikanipigia simu tena, kuna siku nipigia simu. Napokea kumbe mzee kule kalala na kolomba.
Halo.
Halo.
Ah, mimi kolangu aligandishi.
Halo.
Kolangu.
Huyu hiki kijiwe chake.
Halo.
Kijiwe chake.
Mwanangu.
Majungu Place.
Majungu Place.
Mwambie mtoto Majungu Place ndo hapa eh.
Majungu Place, Majungu Place.
Place.
Ndo nipo hapa.
Kazi yake.
Mwisho kumja kunyoa ule mzee kumbe anakuja mjini aje kufanyia nani atolewe nani kijagi.
Ha? Kijagi?
Sema mzee anamshipa. Anakuja kutumbulia mjini.
Hiki kijiwe chako.
Yaani kile kiza ni kina mshipa kinakuja kufanya operation mjini. Nikamwambia huwezi kuja. Huwezi kuja mjini. Huwezi kuja mjini.
Mwanangu.
Nakuona uko na mkweo. Mkweo naona uko naye.
Yuko wapi?
Mkweo huyo. Baba yangu yule. Wewe hujui kama tuna ugeni jamani?
Ah, ndio linaambia lakini kama
baba mkwe yule.
Ndio pale. Shika kikombe. Shika.
Vipi lakini?
Ah, safi tu. Shika baba. Pokea mzigo.
Acha.
Pokea mzigo.
Poa shehe, kama kawa.
Nenda kakae.
Pokea mzigo.
Kakae pale, nikwambia kakae pale.
Ah, nikupokea sio ndio sio vijana.
Nasema hivi kakae pale.
Baba vipi kwani imekuwaje?
Hivi Dori, nataka nikuulize. Hivyo huyu ndio ulioniambia nitoke zangu kijijini nije hapa nije kumuona huyu?
Baba huyu ndio mkweo.
Huyu ndio mkwe wangu mimi huyu? Nasema hapa hapana mkwe. Nakwambia hamna mkwe hapa.
Nishai, kwani kuna shida gani? Kwani baba kuna shida gani?
Yaani ndio listen hivi, unajua hapa maskani ni Majungu Place. Kuna story nyingi. Na mimi nilikuwa natania tania sana story. Sasa sijui kasikia nini, naona kama vile yeye leo nimekalia chupa.
Sasa baba yangu kakasirika, kuna kitu gani ambacho kinaendelea?
Dori, nasema hivi mwambie arudie yale kwenye simu. Mwambie arudie.
Baba mko si mimi.
Hebu rudia kwanza.
Utani nilikuwa natania.
Unajua shemeji? Yaani hiki kijiwe ndio Majungu Place. Yaani hapa Majungu ndio sehemu yake.
Tulikuwa Tunatania tu.
Na utani mwingi.
Hebu rudia hivyo alivyosema baba.
Wewe unajua hujui ndio nikwambia wewe usijui.
Najua sijui lakini nataka urudie alichosema baba. Hebu rudia. Maana naona sielewi babangu amekasirika na wewe umemfanya nini? Nataka kujua.
Hajakasirika bwana nani.
Nasema rudia, rudia, rudia yale maneno uliokuwa unasema. Rudia.
Sasa acha nirudie. Yaani wakati tuko magetoni kipindi kile cha nyuma, nilikuwa naongea na baba kwenye simu. Mimi sikuwa sijajua ni nani. Kwa hiyo alikuwa anaongea anasema kwamba mwanangu nataka kuja mjini.
Hamna bwana, hamna.
Mbona wanakataa wenzio? Hebu rudia ulichokuwa umekiongea.
Yaani kwa sauti ile ile Hamna, rudia ile, rudia ile.
Mwanangu ndo nani?
Rudia nakwambia.
Yaani alipokuwa anasema sio kweli, nilikuwa kama naigizia tu kwamba anasema mwanangu.
Mimi babangu anaongea hivyo ni shai.
Nilikuwa natania niko na washikaji sasa niko
Utani gani unamtania babangu mpaka anakasirika?
Yaani sio nilikuwa kama ni utani tu jamani, nilikuwa kama natania jamani.
Hiyo hiyo.
Dori, nisikilize mimi baba yako. Kama nilivyosema mwanzo hapa hamna mkwe. Moja. Nisikilize, moja kaja hapa ananiambia yeye anawaeleza wenzia. Hawa wanacheka tu. Kachukua wanawake 9. Kavaa shanga. Kwani anavaa shanga mwanamke kama huyu?
Shanga siva shanga. Historia ya maskani
Jamani, mbele ya babangu unanizalisha ni shanga. Hadi shanga unavaa.
Hapana, siva shanga.
Kweli mume wangu.
Hamna, mimi nilikuwa napiga story nao utani tu unajua.
Mbona mimi univalie hizo shanga?
Umesikia mwanangu? Hivi mwanangu unamfahamu Zuu? Unamfahamu Zuu?
Ndio.
Sasa Zuu kapita hapa.
Yangu mimi.
Kapita hapa huyu kamhadisia yule tayari kapiga.
Hamna ni utani kwa natania tu.
Ni shai.
Hamna.
Alafu kingine alichosema huyu kawaambia wenzia hapa. Wewe kweli huyu mwanamume jamani huyu kwa kukaa naye wewe. Eti anasema wewe usiku unalia, unalia nini?
Hey!
Usiku unalia.
Yaani ndio Ndio utani wa mwisho kabisa.
Unalia nini?
Wa mwisho mimi mke wako unaongea mambo ya ndani ni shai, mimi nalia usiku na kulilia wewe.
Babangu naomba.
Na nyinyi mnacheka nini?
Wewe sio mkwe wangu nasema.
Shenzi kabisa.
Nasema hivi sio mkwe wangu.
Kijiwe gani hichi cha kijinga kabisa hichi kijiwe?
Dori, mimi naondoka hapa hapa. Mimi hamna. Nenda na huyu mkwe. Anasema mimi naondoka.
Nauli ninayo.
Nini hapa?
Nauli ninayo, mimi naondoka. Nauli nasema nauli ninayo, hamna.
Mna majungu
Nasema usishike kiuno, usishike kiuno. Nasema usishike kiuno. Usishike kiuno nakwambia. Usishike kiuno.
Baba tena nyumbani.
Niache, niache, niache. Niache naondoka.
Leo utanitambua.